Inabaki kabisa. Bwana asifiwe. Biblia kitabu hiki cha Luka, mwandishi Luka anaandika, anasema mavuno ni mengi, lakini swala lililobaki ni watenda kazi ambao ni wachache. Watenda kazi ni wachache. Tunataka watenda kazi shambani, tunataka watenda kazi shambani, tunataka watu watakaosimama Kigoma, tunataka watu watakaozunguka Tanzania. Haleluya, haleluya! Tunataka watu walio tayari kwenda huku na huku kumhubiri Yesu, maana kila sehemu inatakiwa ike ni Yesu peke yake. Haleluya! Hatutaki watu wanaofanya mchezo na Yesu. Haleluya! Tumezamilia, hatutaki watu wanaleta mchezo na huyu Yesu. Tunataka tunaposimama, kwa sababu haya maneno ya Yesu anayaandika Luka. Luka sifa yake kubwa ya kwanza ni daktari. Bwana asifiwe. Na ndio maana anapoandika anaandika kidaktari, kitabibu kabisa. Mavuno ni mengi, watenda kazi. Tatizo ni watenda kazi, watenda kazi wanaokwenda Igoji, watenda kazi wanaoenda Kiberege, watenda kazi watakaosimama kule Msimba, watenda kazi watakaosimama vijiji vya Mabanda, wanatakiwa ndani ya kanisa. Haleluya! Hatuwezi kuwa na watenda kazi ambao hawawezi kusimama hata mtaani kwao. Naomba ieleweke, tunataka watenda kazi wanaoanzia Yerusalemu, wanaofuata Uyahudi, Samaria, hata mwisho wa nchi, walio tayari kuanzia hapa kwenda sehemu mbalimbali za mji wa Morogoro, kwenda sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania, kwenda sehemu mbalimbali za nchi ya Afrika, kwenda mwisho wa dunia. Haleluya! Tunatakiwa tumwombe Bwana wa mavuno. Haleluya! Pige Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, maana neno limeshaombewa. Piga makofi kwa Bwana na vigelegele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele kwa Bwana. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele kwa Bwana. Sikiliza, hajaishia hapo mwandishi Luka anaendelea kusema, huko mnakoenda kuna mbwa mwitu. Bwana asifiwe. Mbwa mwitu wakali, angalieni wasije wakawalalua. Bwana asifiwe. Wamevaa mavazi ya nini?
Kondoo.
Ya kufanana na nyinyi kabisa. Haleluya. Lakini angalia, wasije wakawalalua, msiwape nafasi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wangapi wapo tayari kwenda shambani mwa Bwana? Wangapi wapo tayari kumhubiri Kristo?
Amen.
Kama uko tayari, shusha mkono chini. Walio tayari, nyosha mkono juu. Narudia tena. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu Wote tumekubali, tuko tayari, wakubwa kwa wadogo, kwenda shambani. Bwana asifiwe.